Libasse Gueye hasa kipindi cha kwanza amepoteza mipira mingi sana, yani hakuwa kwenye ile game yake ambayo tumeizoea kumuona.
Yule sasa ndo alikuwa vacation.
Ya Libasse anaonekana alikuwa ni leo amekuwa mchovu sana.
Yeah, alikuwa vacation.
Yaani anaonekana mapumziko yake amezidi, yani amepumzika hadi amepumzika kabisa.
Yeah, kapumzika kweli.
Kwa sababu kuna vitu alikuwa anatamani vitokea vitokei.
Yeah. Havitokei.
Alikuwa anakaa sana na mpira akijaribu kumchukua beki mmoja wawili anapoteza mpira.
Inakataa. Yeah.
Pasi nazo akipiga mashuti nayo out.
Yeah. Oh.
Wengi hawafiki viwango vya wanaoanza.
Wale wanaoanza.
Yes, kwa lazima tu utaona kuna utofauti.
Kuna tofauti lazima itokee.
Hasa hasa kama tuliona sabu ya Clatous Chota Chama akaingia Maurice Abraham na Alassane Kante akaingia Semfuko.
Morris.
Yaani tukaona rhythm ya mchezo kidogo imebadilika.
Timu ikawa nyingine.
Back passes zikawa nyingi, yani tukakosa control ya mchezo, delaying, hatuoni zile
Delays. Yeah, watu ndio.
pass interchange za haraka haraka kwenda mbele. Hapana.
Yeah, kama tulikuwa kipindi cha kwanza.
Tukawa tunaona timu inacheza kwa imedelay sana.
Yeah.
Yeah, yani haina control ya mchezo.
Yeah.
Hadi ikapelekea Coastal Union wakawa wanakuja sasa.
Yeah.
Wakapata some corners, wakapata free kick, hadi Neo Maema akapata kadi ya njano.
Yeah.
Inamaanisha kwamba walikuwa wanakuja wakutaka kusawazisha kwa sababu kuna madhaifu pale eneo la katikati kwa sababu ya zile substitution.
Tunaona madhaifu yametokea. Alright. Timu yetu ya taifa ikatoa moja kali.
Ikaribu moja kali.
Watu wewe.
Yeah.
Na sisi kwenye kuongea.
Sasa pale ndo nikaanza kusikia kelele za Gamondi kocha gani bwana?
Hatoshi.
Hajashinda mechi hata moja toka achukue timu.
Tena mambo gani jamani?
Sema maneno yale wachezaji benchi la ufundi wakayasikia, wakayafanyia kazi.
Yeah. Okay.
Na the rest is history.
Akasema the sisi.
Tukamkanga mtu chuma 6.
Nyingi hivi mara tutaje kwenye goli zipi?
Mara mwisho timu ya taifa kushinda hizo goli 6 labda kwenye ile michuano ya
Miss. Yeah.
tunaita michuano ya CECAFA Challenge.
Yeah, tumesha kina kati.
Tulimfunga Somalia goli 8. Tena hiyo ni Kilimanjaro Stars hiyo.
Hii ya huku tu, lakini sio mchanganyiko.
2013 sijui huko 14, zamani sana.
Zamani. Wewe rekodi nzuri.
Ni rekodi nzuri of course kwa sababu inakusaidia kupandisha points kwenye ranks za FIFA.
Yeah.
Yes.
Na morali pia kwenye timu ya taifa.
Na morali pia kwenye timu ya taifa inaongezeka.
Na wale wapiga piga kelele, Gamondi Gamondi. Siku ile.
Siku ile kidogo ilikuwa, unajua maana ile mechi ya kwanza ile kelele zilikuwa nyingi kwa sababu tulicheza vizuri lakini tulikosa kupata magoli tu.
Sana. Yes. Pasi kwenye net, yeah.
Alafu pia tuliyecheza naye hata kwenye ranks za FIFA tumemwacha mbali mno.
Mbali. Yaani kilibaki kidogo hivi mara mbili ya nafasi yetu.
Yule jamaa mechi yake ya mwisho kushinda ilikuwa ni 2024.
Yeah. Tena nilifunga kitu kidogo kwenye toka Hong Kong. Hivi Hong Kong ni taifa?
Alimfunga Hong Kong, yeah, ni taifa hilo.
Administrative.
Yes.
Yes, Hong Kong si iko anyway.
Ipo China huko.
Yeah. So international break imeisha, lawama za Stars zinapungua. Unajua Stars inabebaga lawama zote.
Ndio.
Yeah, tu sasa Stars imemaliza mambo yake, FIFA series imeisha, ligi kuu imerudi, mnyama yule pale.
Merudi NBC.
What a way to start to resume the season. Ushindi mzuri wa goli 2 na alama 3 kibindoni. What a game.
Yeah, ni pointi 3 muhimu zaidi kwa timu ya Simba.
Yeah.
Yeah, hasa ukizingatia timu imetoka kwenye mapumziko ya muda mrefu, haikuwa pamoja kwa muda mrefu, kwa hata hali za wachezaji wengi ambao walibaki, ukiachana wale walioenda timu ya taifa kidogo anaweza akawa alipata game time, miili kidogo iko vizuri.
Ndio, yeah. Wachangamka.
Yeah, hao waliobaki wengi unakuta walikuwa hapo wame relax, ukiangalia kina Libasse, kina Oura, kina Rushine De Reuck, kina Neo Maema, wengi walikuwa kama wako vacation fulani.
Piga chips yai sana. Yeah.
Kwa hiyo kurudi na kupata alama 3 kama hivi ni jambo la kushukuru sana benchi la ufundi, ya the way walivyo manage wachezaji, kuwapa time kidogo ya kufanya rotation ya kikosi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ya kwa pointi 3 na magoli 2 kibindoni kuelekea mchezo ujao sasa inaendelea kuwapa confidence kuelekea kwenye Mzizima Derby.
Safi. Confidence zaidi. Yeah.
Yes.
Mchezo ulikuwa na matukio mengi sana.
Ndio.
Lakini kiujumla umeuonaje mchezo ambao Coast wameipa Simba na Simba wamempa Coast?
Kiujumla mchezo ulikuwa mzuri, mzuri sana hasa kwa upande wa Simba. Yeah.
Ehe.
Kwa kipindi cha kwanza Simba walidominate sana mchezo.
Yeah.
Yeah, tulikuwa tunaona first half
Yeah.
Coastal Union walikuwa na on target moja na hawakuwa na off target.
Yeah. Yeah, walikuwa
Inaonyesha ni kwa jinsi gani Simba walikuwa na on target yenyewe ya kichuya, yani ilikuwa ni kama mate ya mlevi tu. Yani hata mtoto mdogo anaweza kadaka kile kijishuti.
yeah.
Yeah, kwa hiyo inaonyesha ni namna gani Simba walikuwa wamedominant, I don't know nitumie neno gani.
Wamedominate.
Yeah, wamedominate sana mchezo ule.
Yeah.
Yaani walikuwa wanaamua wao wafanye nini kwa wakati husika.
Nini kitokee kwenye mchezo? Yeah.
Yeah. Ukiangalia mabeki wao walikuwa wanapasiana wakiwa huru, pressure ilikuwa ndogo kutoka kwa wapinzani.
Yeah.
Mpira kutoka katikati kwenda mbele ulikuwa unaenda kwa kasi kubwa upande wa Nickson Kibabage, kama kawaida mzee akijitutumua.
Yeah.
Amejitutumua sana sana.
Jitumua tena. Yeah.
Kwa hiyo tukawa tunaona Rhythm ya mchezo inaenda sana hasa hasa upande wa Anicet Oura huko. Yeah, kwa sababu unakuta walikuwa wanatengeneza kama triangle hivi.
Yeah.
Anicet Oura, Clatous Chota Chama na Nickson Kibabage. Kwa hiyo inakuwa rahisi kutoka kwenye mtego.
Wanaondoka.
Yeah, tofauti kidogo na upande wa Libasse Gueye, hasa kipindi cha kwanza amepoteza mipira mingi sana yani. Hakuwa kwenye ile game yake ambayo tumeizoea kumuona.
Yule sasa ndo alikuwa vacation.
Ya Libasse anaonekana alikuwa ni leo amekuwa mchovu sana.
Yeah, alikuwa vacation.
Yaani anaonekana mapumziko yake amezidi.
Yeah, kapumzika kweli.
Yaani amepumzika hadi amepumzika kabisa. Kwa sababu kuna vitu alikuwa anatamani vitokea vitokei.
Yeah. Havitokei.
Alikuwa anakaa sana na mpira akijaribu kumchukua beki mmoja wawili anapoteza mpira.
Inakataa. Yeah.
Pasi nazo akipiga mashuti nayo out.
Yeah.
Kwa hakuwa na mchezo mzuri sana kwa kipindi cha kwanza Libasse Gueye, yes.
Yule sasa ndo alikuwa vacation. Yeah. Anyway, tutafika kwenye kwa wachezaji. Lakini ukiangalia mchezo ulivyoenda ni kama uligawanyika.
Ndio.
First half na kipindi, yani kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, kuna ni kama michezo miwili ambayo haikuwa haifanani. Nini ambacho kilitokea kipindi cha kwanza ambacho kipindi cha pili kilibadilisha kabisa mchezo, tukaanza kuona mchezo wa tofauti kabisa?
Kwa upande wa kipindi cha kwanza,
Yeah.
kwanza timu kama Simba au timu kubwa mara nyingi wanakuwa na principle zao kwamba tukiingia tupate ushindi wa mapema then to relax.
Okay. Oh.
Nilichokiona kwa upande wa Simba kwa kocha Steven Barker, aliamua kwamba niende nishinde mchezo mapema, then nikishakuwa na matokeo yangu mkononi nianze kufanya sasa rotation kwamba watakaoingia waje ku maintain mchezo ili wachezaji waliobaki hawa wachezaji wengine muhimu ni wasubiri kwa ajili ya mechi inayokuja, ukizingatia ni mechi kubwa, yes, ni derby hiyo.
Yeah. Ndio. Maliza. Game inayofuata. Maana ni yeah.
Kwa hiyo kipindi cha kwanza Simba ilicheza kwa nguvu zake zote, yaani kwamba nimalize mechi kipindi cha kwanza mapema, then second half nikifanya hata sub zangu, sababu tunajua timu nyingi sana za kibongo au nyingi sana duniani yani unakuta wale wachezaji ambao ni sio regular starters wengi hawafikii viwango vya wanaoanza.
Hawai mapema. Oh. Yeah. Yeah. Wale wanaoanza.
Yes, kwa lazima tu utaona kuna utofauti.
Kuna tofauti lazima itokee.
Hasa hasa kama tuliona sabu ya Clatous Chota Chama akaingia Maurice Abraham na Alassane Kante akaingia Semfuko.
Morris.
Yaani tukaona rhythm ya mchezo kidogo imebadilika.
Game ikawa nyingine.
Back passes zikawa nyingi, yani tukakosa control ya mchezo, delaying, hatuoni zile
Delays. Yeah, watu hawachanganyikiwa.
pass interchange za haraka haraka kwenda mbele. Hapana.
Yeah, kama tulikuwa kipindi cha kwanza.
Tukawa tunaona timu inacheza kwa imedelay sana.
Yeah.
Yeah, yani haina control ya mchezo.
Yeah.
Hadi ikapelekea Coastal Union wakawa wanakuja sasa.
Yeah.
Wakapata some corners, wakapata free kick, hadi Neo Maema akapata kadi ya njano.
Yeah. Yeah.
Inamaanisha kwamba walikuwa wanakuja wakutaka kusawazisha kwa sababu kuna madhaifu pale eneo la katikati kwa sababu ya zile substitutions zilizofanyika.
Unaona madhaifu yametokea. Alright. Yeah.
Yes.
Hii game ya Coastal msimu uliopita ni moja kati ya game ambazo ziliinyima Simba ubingwa.
Ndio.
2-2 hiyo KMC.
Yeah.
Simba amefanikiwa kuruka ule mtego wa Coastal.
Ni kama kisasi hivi kimelipwa kwa sababu msimu uliopita Simba walitangulia goli mbili zikarudi zote, na ni miongoni mwa mechi ambazo ziliwafanya Simba wakose ubingwa msimu ule.
Yeah. Zikarudi. Wakosa ubingwa. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo safi sana Simba amefanikiwa kuruka kiunzi kimoja. Cha Azam kimewashinda.
Unajua kwa msimu huu Simba kuna zile mechi ambazo zilikuwa zinawashinda.
Yeah.
Yaani kwamba msimu uliopita walipata sare dhidi ya Coastal Union.
Yeah. Union.
Leo msimu huu wameshamfunga goli mbili.
Yeah.
Yeah, msimu uliopita pia walifungwa mechi zote mbili na Young Africans.
Na mmoja wamemzuia.
Msimu huu wamepata sare, wamemzuia.
Na hao wamezuiliwa, wamegawana.
Kwa hiyo unaona kuna improvements kidogo, yani kuna kitu kimeongezeka tofauti na msimu uliopita.
Uliopita, yeah.
Yes, kwa timu inazidi kuimarika hasa baada ya dirisha dogo la Januari.
Yeah.
Timu inazidi kuimarika, hata mashabiki wenyewe wakikaa wanasema yes, hii ndio timu tunayoitaka.
Yeah. Yes.
Japo haijafikia kwenye level ile, ila wanaamini kwamba angalau kidogo tumetoka kule tulipokuwa.
Lakini angalau tulipokuwa.